Unang'aa kwa sababu tunang'aa kutoka mioyoni, hatung'ai hapa, tunatoka kwenye moyo. Kile uende unauza kwenye biashara, sio mdomo au chapa kinauza, ni kwenye moyo. How you talk with customer, namna gani unaongea na wateja wako, karibu, yeah, karibu, karibu, karibu sana, yani karibu, yani mtu anaongea na utafikiri anataka kukutongoza, lakini ni ile nyota ya asubuhi inang'aa kwenye moyo wake. Kuna wateja wanaongea mpaka unasema ananitaka au ni hizi nguo anataka kununulia tu, kuuzia tu, nyota yake inang'aa. Wewe unaenda unauza kama hutaki acha. Usongee mara mbili. Hiyo hapo shilingi ngapi? Kwani huoni imeandikwa? Usinichoshe kwanza, najua si mnunuaji. Toka. Oh, watakimbia wote. Vumilia. Sasa kwa mfano nikija kwako mimi ni mteja wako, unanijua mimi vizuri wewe. Utaanzia 200,000 utaniuzia 20,000. Kwambia. So anasema tuliangalie ile neno. Na anasema jana hilo ni maana kuangalia ile neno ni kwamba unauona uzima kwenye hiyo hali. Ni kwamba unaangalia ushindi kwenye changamoto. Ni kwamba unaona kibali kwenye kukataliwa. Yaani ndio unaangalia sema jana mkiangalia hivyo mnafanya vyema. Maana yake sikiliza, sikiliza mtumishi, sikiliza inakwambia kadri unapoliona neno la Mungu kwenye changamoto unayopitia, ndivyo unavyoinyima ile nguvu ile changamoto. Ndivyo unavyozidi kuyeusha, ndivyo unavyozidi kuteketea. Mpaka inafika mahali ushindi unatokea. Haleluya. Ushindi unakuja.